Na bunduki moja, Lbusi iko na bunduki moja, area ya Karatina na Parkishon hakuna hata bunduki moja. Tafadhali baadaye County Police Commander ya Marsabit angalia hiyo, at least bunduki moja ipatikane ya kuchunga ingine. Hii maneno pia ya security road ianzie hapo Bangotas, iende Badasa, iende Songa. Tumeomba sana, Kindiki alikuja hapa akasema atafanya, hajafanya mpaka leo. Matiang'i tena wakati ile amesema atafanya, hajafanya mpaka leo. Tafadhali kwa ajili yao, mimi naamini wewe ni mtu ya kazi, hiyo barabara ikae chini ya security roads. Na kwa hayo machache, mimi ningekuwa na mengi ya kufanya. Salimia His Excellency the President, tuko chini ya gavana yetu, tuko na nyinyi 100%, lakini mtufanyie kazi. Na hiyo maneno ya NPR tafadhali harakisha tu sahizi kwa ajili bunduki imejaa amali hapa, at least hata leo peana tu nini order, tukiongojea hiyo training ifanyike, at least wapate nini kureinforce hiyo bunduki moja iko leo na moja iko lingine, na Badasa na Songa pia unaongezea. Asante na Mungu akubariki. Thank you.
Asante sana Honorable Lengtuk. Your Excellency CS, sorry for protocol. Nitasema majina Mheshimiwa Daud MCA elect Kor Ungrunet Ward. Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Emojo Loyangalani Ward. Mheshimiwa Darare nominated kutoka Maikona. Mheshimiwa Rare MCA elect Obu Ward. Mheshimiwa Tura MCA elect Northor Ward. Mheshimiwa Jack MCA elect Saku Mali tuko, yeye anajiita mayor. Mheshimiwa Daniela nominated kutoka Elmolo community, special elect. Mheshimiwa Sadia nominated third term, anasema yeye ni special elect, mother of the house from Moyale. Mheshimiwa Burja MCA elect kutoka Laisamis. Mheshimiwa Edin MCA elect kutoka Golbo Moyale. Nafikiri waheshimiwa, asanteni sana. Thank you for your presence. Nitawataka tu watu watatu and one nominated. Wengine kwa herini. Mheshimiwa Tura.
Thank you. Thank you, CS, Honorable Murkomen, IG, His Excellency the Governor. Bwana CS, we are very grateful that you are here. Tunashukuru umetutembelea. Marsabit, tunashukuru amani imepatikana. The leadership today really needs to be recognized for the effort. It didn't come without effort. Bwana CS, mimi sitachukua muda mrefu, ya mengi yameongelewa. Illo falls under my ward. Honorable CS, Illo fall under my ward. It really engaged many youth away from drugs. It really engaged many youth away from drugs. We really need, on a serious note, ifunguliwe vijana wetu wawachane na maneno ya drugs. Ya pili, Bwana CS, road, in fact, security is affected by almost everything. Roads, communication networks, and when you go to these places, there are many places ambazo hazina network, ambazo ziko na security roads. For example, kuna road imetajwa hapa. It runs along Moyale Mandera escarpment na inahitaji a lot of road, I mean culverts and bridges. Tungeomba sana Bwana CS, I will post some photographs of the predicament of the people of Moyale on these roads. Magari yao inabebwa na floods bado. Magari yao zinabebwa na floods. I will post those photographs with your permission on your X platform, ukiniruhusu. Jambo lingine ni kuna sublocations ambazo zimekaa more than 30 years. They are sublocations. 30 years. A sublocation is 30 years. CS.
I also want to say this. Wacha niseme moja tu. Modernization of police service. I will wish if it will be considered surveillance ya drone.
One, two.
Mheshimiwa, surveillance ya drone.
Mheshimiwa Aden, just a minute.
I finish.
I just want to make a statement, tafadhali, just a point of information. Ninaomba kwa heshima, Mheshimiwa Murkomen, ndege inatoka by 4:30 because haifai kwenda after 4:30. Kwa heshima Mheshimiwa, tunaomba tafadhali.
Surveillance, drone surveillance. Mifugo imeibiwa. Polisi mpaka wafuate, barabara ni mbaya. If only they can have surveillance drone so that it can help police.
Haya, asante sana wa CS. Tafadhali sana. Langu najua kukuja hapa ni kama heaven, Mwenyezi Mungu kutuletea mana kutoka heaven. Kwa hivyo hata kama nikulala hapa utalala tu. Otherwise mimi niko na point mbili tu. La kwanza ni zile sub counties ambaye zimekuwa gazetted kama core. Deputy President alikuwa huko la January akasema itakuwa operationalized, mpaka sasa hii bado. La pili, recruitment. Please, masikini atapata kazi siku gani kama kabla hujakuwa recruited majina tayari imeland? Please, maneno ya corruption tafadhali tuhakikishe kwamba corruption hakuna juu ya recruitment. NPR tafadhali sana utuongezee. Thank you so much.
Habari zenu waziri and all protocol observed. Mi langu waziri ni kusema asante kwa kukuja. Mi nataka kitu mbili tu. I'm from Elmolo community. We would like to have opportunities like any other Kenyans. What do I mean? The only seat si tuko nayo ni MCA, tuko na Sergeant at Arms, tuko na deputy director juzi courtesy of the government tumeandikiwa. We are only four Elmolos who are in this government, in the national government, just four. Kindly opportunity ya Waelmolo pia wakuwe kama Wakenya wengine because we are qualified and we can also work. Kindly, that is my second, is about 60 years of independence. We are still a sub-location. Elmolo sub-location. Ndugu zetu Ileret ni Wadasa na Shawa pia ni minority. Elmolo is a minority. What is wrong by tafadhali kutupatia hata sisi sub-county kama location wezi? Si tuanze na juu ndio twende chini. Hiyo asante sana.
Asante waziri, all protocol observed. Watu wanasema ati mimi nisiongee. As the area MCA, mi lazima niongee. Waziri, my point is two. Nataka waziri anisikize. Bwana Mheshimiwa, kaa chini nikiongelesha waziri. Waziri, I have only 2 points. One is Dakabaricha Division, Matarba location, Kiwanja Ndege sub-location. That is my request as the area MCA. Ya pili ni mambo ya ID card. You have said, please, there is an officer in Marsabit anakanyanga directives ya president. Please, that officer, whether ni registrar officer, sijui ni nani, weka yeye kwa ndege yako, peleka yeye Nairobi. Hatutaki mtu anaharibu uhusiano wetu na Ruto. Hii maneno tulimaliza. Ya mwisho ni mambo ya NPR. Sitaki kurudia. NPR hawana ID card, NPR mshahara yao, NPR uniform yao na insurance yao. Ya mwisho ni police station, Marsabit Police Station. It was built during colonial time. The houses police officers are living has been condemned. It is only Marsabit Police Station. Ukiona pale county commander yetu anakaa ni mbaya sana. Hata kiti yake imezeeka. The last time alipata hiyo kiti nafikiri ni 1974. Tafadhali sana. Mimi nataka tu nijengee police station ya 100 million. Asante, Mungu akubariki.
Asante sana Bwana Murkomen. Yangu pia ni machache. Mimi ni mwenyekiti wa usalama katika bunge la Marsabit, na kama sitasema machache ninaona kama niko na shida. Ya kwanza ni tunaelekea wakati wa electioneering, muda tunaenda election, na nafikiri Marsabit County kwa yale wao wamepitia, lazima wajipange.
Na ninataka kama minister wetu ukuwe na sisi, watu wajipange, si hii forum peke yake. Kutoka hii forum na mpaka tufike election, lazima tuweze kuongea mambo ya amani, institutions iweke mahali ambaye hatuwezi rudi ile njia tulitoka. Hiyo ni ya kwanza. Border points, it's very porous, tunafaa kutengeneza border points. Ninasikia ile rate imewekwa, nafikiri Dukana is a very important point ya kuweka border points na pia area Forole, so that this border ya Ethiopia inaweza angaliwa vizuri. NPR imesemekana, tafadhali ifanywe fairly, na tukipata NPR Marsabit haitakuwa na shida. Mambo ya IDPs ni mbaya sana. Kama tutaelekea mpaka saa hii na mpaka tufikie election nyingine, hatutaweza kuweka IDPs yetu warudi nyumbani. Nafikiri umesema governor pia ninajua hii mambo anaipenda sana, tuhakikishe tumetatua mambo ya IDPs. Gazetted sub-counties ambaye not operational, Forole, Shur na Ileret imesemekana, nafikiri ni mzuri. Tafadhali mambo ya division na location North Horr. North Horr ni area kubwa sana, ni mahali ambaye inafaa kuwa na division mingi. Ninaomba mpaka sasa tuko na division moja inaitwa North Horr. Tunataka Galasa na Malabot division. Location tunataka Korka, Elbeso, Barambate na Darade. Nitapeana hii karatasi. NPR pia North Horr ni mahali kuna security sana. Area ya Darade, Charigolo, Gas, Chariashe, hii area pia inataka NPR. IDs, shida ya North Horr na Laisamis. Naona Marsabit na Moyale imepick kidogo. IDs ni muhimu kwa serikali kwanza ya William Ruto. Tafadhali hakikisha Laisamis na North Horr pia is covered. Saa hii ninaweza leta form ya IDs karibu 2000 ambayo watu wanabeba, na ninataka hata usikize, ninatafuta namna ya kuletea wewe forms watu wanabeba karibu 2000. Na mambo ya security road, Korka Darade ni security road ambayo inafaa kuangaliwa. Sibiloi National Park, Cradle of Mankind ya Marsabit iko Sibiloi National Park. Nafikiri tukipata lami, nashukuru serikali yenu kwa mambo ya Maikona, no, Marsabit Maikona. Nafikiri no, Maikona to Sibiloi National Park is very important for this government to do it. Tufanye bitumen standard, angalau Sibiloi Park pia iende juu na area hizo siinuke. Asante sana.
Asante sana bana CS. Kazi ya speaker ni kufacilitate MCS. Sina maneno mingi sana na kushukuru sana kukuja hapa. I thought hii jukwaa la usalama ni any other political rallies wakati tulikuja hapa, lakini asante sana, umejaribu sana na ni mzuri, wananchi wamefurahi, sisi pia tumefurahi na tunakupongeza sana Bwana IG. Security ya MCS lazima iangaliwe. Wao hawajasema, lakini nitawasemea hawa. Mimi kama speaker niko na security yangu, asante sana. Ofisi yako ya National Police Service wamenipea, lakini security ya MCS hata kama pengine Kenya mzima hawatapewa bodyguards wote, lakini usalama yao iangaliwe kwa njia moja ama mbili. Asanteni sana.
As members of the National Assembly.
Bwana CS, Gavana wetu, MCS, Speaker, IG, viongozi wote ambao wako pande hii, wananchi wa Marsabit, wapenda amani, wazalendo, chiefs, security agencies wote wa Marsabit, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana asifiwe. Nageni kesambadada. Bwana CS, cha kwanza nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ametupatia fursa hii ya kukutana na nyinyi siku ya leo. Umekuja Marsabit, lakini tangu 2022 CS wengi wamekuja Marsabit, lakini hawajawahi kutupatia fursa kama wa leo. So kwa hivyo tunakushukuru sana.
Tunakushukuru sana. Kuna wakati CS alikuja hapa karibu auawe hapa katika forest ya Marsabit. CS Kindiki wakati alikuwa CS alikuja hapa, wengine walikuja hapa, but leaders were never involved. I'm very happy that you are able to convene this function for us to be able to give our views, especially on security. Between 2018 and 2022, you very well understand what happened in Marsabit. If this time would have been those days, you wouldn't have gotten an opportunity to come and convene this function here. Lakini hii juhudi imeletwa na uongozi mzuri katika sehemu hii, ikiongozwa na gavana wetu. All the security machineries, tumekuwa na IG mpaka Ileret. Deputy IG tulikuwa naye hapa. RC ni kama mwenyeji, ni kama kijana yetu wa Marsabit. Viongozi wote wa NGAOs na OCPDs wote tumewashirikisha na tukaweza kuleta amani katika Marsabit. Na kwa hayo yote tunashukuru Mwenyezi Mungu na pia tunashukuru mkutano Notor, na tuko katika harakati ya kusign peaceful accord. Katika hiyo sherehe tunataka ofisi yako na wewe mwenyewe na IG wakiwa hapa. We want you to participate in that grand function. Please, we invite you to Notor. Kuja Notor, tukae na wewe tuongee mambo ya amani katika sehemu hiyo. We have a lot to share with you. Thank you very much. Jambo lingine, Ileret is a gazetted sub-county. Forole is a gazetted sub-county. Shur is a gazetted sub-county. We really request your office to operationalize those three sub-counties. Jambo la tatu, Notor, you know a lot about Notor. I don't need to tell you about Notor. Turbi Ward is the size of Central Province. Turbi Ward, one ward. So kwa hivyo, we request you to operationalize those three sub-counties and give us two more sub-counties. Moja ni Galasa na ile ya pili ni Balesa sub-county. Tunaomba sana because we need to enhance service delivery to the people. So please give us that consideration so that we are able to provide service for our people. Jambo la tatu, mambo ya amani, tukiongea katika sehemu hii, kuna wazee ambao wamechangia sana kwa hiyo mambo ya amani. Wengi wako hapo, wengi wako hapa. Chukulisa, the former councillor, ambaye ni deputy chairman wa County Peace, na kuna wazee ambao they are 35 in number. During the first devolution government, Marsabit, Moyale was a no-go zone. We really need your support. We really need your facilitation to ensure that these committees, wa Moyale na wa Marsabit, be recognized and also be facilitated, wapewe ofisi waweze kufanya mambo ya amani katika sehemu hii.
Jambo lingine, sitaki kuhimiza sana jambo la Dukana. It's a very serious issue. We've had series of engagements with the IG ambaye ako hapa. Tumekaa na PS mara mingi, wazee ambao wako hapa wameweza kuleta amani katika sehemu hiyo. Kuna jangili ambao sio, hatusemi ni jamii hiyo, hawa ni jangili, sio wa Kenya, sio hatujui wametoka wapi, lakini wametatiza amani katika sehemu hiyo. Lakini sisi sote kama viongozi wa hapa tumeshirikiana tukahakikisha kwamba we have relative peace there, but it's a ticking time bomb. Ondoa jangili, I think as early as tomorrow, it needs to be extended to the Dukana area. And also to reinforce the peace along that corridor, what we need is kambi ya jeshi iwekwe Dukana. Because that area is very porous. North Horr has over 400 kilometers of international border with Ethiopia. So kwa hivyo, mambo ya barabara. The road that runs from Turbi along the border all the way to Ileret. That border is very dangerous. It's very dangerous. That road needs to be given very special attention. It needs to be improved. If possible, it needs to be paved so that in case of any problem, the security agencies are able to respond effectively. Jambo lingine, NPR sitarudia. Mumenena vizuri, umetupatia majibu. Mambo ya resettlement of IDPs is a very serious issue. Hatusemi ni Gabra peke yake. Jamii yote ambayo inaishi katika sehemu hii, they are part of those IDPs. We need to facilitate them to go back to their farms. And your office need to facilitate that. Jambo lingine, mambo ya registration of IDs. Wamesema vizuri, imagine North Horr with only 4 sub-counties at the moment until the other 3 will be operationalized. They don't have logistics. They see, imagine from one center to the other is over 100 kilometers. They are not facilitated. So we need vehicles for our registration officers to be able to provide those services to the community. Ile ingine ni mambo ya civil registration office. Mambo ya birth and death certificates. We only have one officer in the entire North Horr constituency. Nikisema hivyo, you understand what it means because wewe mwenyewe ni mfugaji. We need all our sub-counties to be well equipped with vehicles and staff so that we're able to address this matter. Jambo lingine, Darade Police Post. For us to be able to enhance security and take it to the next level and to open up businesses along Lake Turkana, we need Darade Police Post to be enhanced. Nimekaa na IG, nimemweleza vizuri. There's a very small post there. Iko na askari wawili watatu, hata hawana gari. The nearest center is 100 kilometers. So kwa hivyo, we want that the post to be enhanced. Jambo lingine, tuko na chief hapa, she's disabled. Umejionea. With due respect, we need very special consideration for her. Kwa sababu Kalacha is 150 kilometers from here. The road is horrible. So we really need her to be elevated to be ACC. Alafu alete karibu. Akae Marsabit so that she's able to discharge her duties effectively. Jambo lingine, kuna chiefs ambao walikuwa in other government services kama polisi, kama AP, ambao they have been transitioned to be a chief. They came here to give service to the people. Lakini walipoajiriwa kama chief, mshahara yao ilikatwa. I have a case in Ileret. Chief wa Ileret alikuwa polisi. Alikuwa tena anafanya kwa State House. Alipoajiriwa kama chief, mshahara yake ilikatwa by 50%. But he's doing great work, imagine. He is able to solve 160 years of conflict. Now we have peace there. So I think you really need to give him that consideration so that he is able to serve his people well. Jambo la mwisho, mambo ya Forole, mambo ya Dukana na mambo ya Ileret.
Border post, one border post. We went there with Kenya Coast Guard Services. There's a lot of need there. Kama tungekuwa na Kenya Coast Guard Services there, hatungepata ile shida ya Todonyang. We were able to address it so that hiyo sehemu ikae peaceful. So kwa hivyo wananchi wa Marsabit, viongozi wetu, National Government Administration Officers wako hapa, wazee wote wako hapa, nagafudanne worken, nagafudanne, tuseme ni amani, ni amani, si ndio? Asante sana. So kwa hivyo la mwisho, Bwana CS, sisi kama watu wa Marsabit tuko na rais wetu His Excellency William Samoei Ruto. He should not even come here for campaign. Sisi kama watu wa mkono tutatembea kila mahali, kila kijiji kuhakikisha kwamba ile kazi mzuri rais wetu anafanya inaenezwa katika kijiji yote. Asanteni sana, Mungu awabariki. Galatoma sen. Asanteni.
Thank you, Mheshimiwa. Mheshimiwa, huyu jamaa anaitwa Mheshimiwa Guyo, kama angekuwa anajua ile bahati yako naye kwamba sub counties na sisi tuko na shida mingi, wacha tumwachie hiyo tu. Waziri, yangu ni machache. Nitachukua exactly 6 minutes. I'll make it short. Unajua, some people hawezi, they might not understand the freedom you've given them today here. For them to say freely what they want. Machifu ukipea ruhusa kusema ile kitu anataka kwa roho yake, hakuna kitu important kwa leo usiku vile ataongea na ma DCC wote. So me, as a scholar, I wrote a letter for you. Now let me read the letter before I give my problems. The Cabinet Secretary, Minister of Interior and National Administration, dear Cabinet Secretary Honorable Kipchumba Murkomen. Subject, appreciation for this engagement and local security concerns. I hope this letter finds you well. I am writing to express my appreciation for the recent efforts of the ministry fostering dialogue between government officials and local communities, particularly during this visit to Marsabit County. I'd like to commend you for your innovative initiative, which not only allows local administrators and opinion leaders to voice their views without intimidation, but also creates a platform for public participation that is so far superior to typical engagements. This approach is akin to discussions surrounding constitutional reforms, as it prioritizes meaningful dialogue and engagement with the community. Such engagements enhance accountability and ensure that local needs are represented in governance. They also strengthen trust between the government and communities, encouraging constructive citizen participation. Furthermore, empowering local voices leads to informed policy making that reflects diverse needs to our population, ultimately contributing to a more democratic and responsive governance framework. As a representative of this great county, I would like to bring your attention to some of the specific concerns we have regarded today by these communities. Addressing these matters, Mr. Waziri, would not only enhance local security, but also further promote positive relationship cultivated between the government and the local communities. Thank you for your ongoing commitment of improving national security and administration. I look forward, and we look forward, to your thoughtful response of all these points taken today. Waziri, tunakushukuru kupatia watu wetu mdomo na kupatia freedom ya kusema ile kitu wanataka kusema. Waziri, yangu ni machache vile nimesema. Kwa haya yote ambayo watu waliongea, hata mimi nikiwa mbunge la Laisamis, watu wangu watasema ulisema nini. So just because of time, I'll try to shorten my speech. Waziri, first of all, we want to congratulate you for this position ya kuwa waziri. I know ulikuwa kwa sports, lakini now rais wetu akaona it's good that he puts you in this great position ya leadership ya kutuongoza. Your Excellency, a governor is a very important person kwa hii county. Na mimi sikusikia mtu yote akishukuru governor kwa mambo ya peace ya Marsabit. You must understand that with the immense power ya governor, the governor can destabilize a county if he wants. He has enough resources, he can manipulate even the local administrators, and he cannot, if he is a man of war, as we have seen before, this county will not be at peace. So Bwana Waziri, this man seated next to you here, this governor of Marsabit has been the cradle of peace for our kwa hii mahali yetu yote tuko. So tunakushukuru sana Bwana Governor. Waziri, when we left, as soon as the elections were over, we had our former county commissioner called Rotich, who was here, a great man of vision, lakini naye kwa sababu ile kazi alifanya, mkaondoe mkapeleka Embu. Lakini today, vile tulimpenda, this administration of this county today, including the county commissioner, the county commander, DCI, all these askaris, our GSU in different parts of taking care of these constituencies. Bwana Waziri, these people wamecontribute kwa peace ya hii county leo. So tungependa kushukuru all our police officers, including our great county commander Kimaiyo here, and our great county commissioner as well. So unajua, if you work with people and you see that they're actually reformists, you get to appreciate them and understand. We also have a QRU, as people have said. I think the great leaders who have done a good job. And Bwana Ranson, the GSU commandant, I'll tell you the GSU that you brought to Gudas and brought to all this area in Laisamis are doing a great job for us. They have created peace wherever they are. So we actually should commend you and we thank you for that. Waziri, hii peace groups ambayo tulisikia, hii wazee wa peace, vile walikuwa wamesema, these are guys wamejitolea, hawana mshahara, hawana chochote, but they are men who follow this wildlife. I mean, wanafuata hii wanyama ambayo yameibiwa, sometimes wanapigwa risasi. So the least the government can do is the current peace commission ya Peace Committee ya Marsabit County. You should recognize, as you said yourself, wakati medal rais anapeana ile ma medal kutoka sijui ya head of state commendation na zingine, tafadhali please consider them. I'm sure it's coming up in June. It's too late now for June, but this year jaribu kupatia hawa pia, wapatia hawa ile morale ya kufanya kazi. Mimi nitasema mawili juu ya subsequent sub counties za kule. Mengi wameongea juu ya Korr sub county. Deputy President, we gazetted 3 years ago, Deputy President amekuja Korr akapeana ahadi. And we are very patient people. And we're not even hurrying you up. We're just telling you not forget that because time is running out and we need two divisions there, Nguruti Division and Bala Division in Korr. Waziri, the mheshimiwa wa Karare alisema, Karare Ward alisema mambo ya sub county ya Karare. This is something ambaye hata rais ametupea, deputy ametupea, na mpaka county commissioner akafanya public participation. And they unanimously agreed that he will be a sub county. So tafadhali sana waziri yangu angalia hapo pia. There is now a monster in the house, elephant in the room. Today waziri, watu wa Loiyangalani hawezi kwenda nyumbani. Lake, waziri, imemeza hiyo barabara. Utaenda saa hizi upate magari mingi ndani ya hiyo lake as we speak. So very soon there will be no communication between people of Loiyangalani and the rest of this country. And we've brought that issue to KeRRA. Please, and I've already answered that we'll do something, but please speed it up because it's also a security road. And also this security road in Kargi that also need to be looked at. And Waziri, kwa sababu I know you're running out of time and we have to finish this. I'd like for you to help us in KPR peke yake before nimalize. KPR, this watu wameongea juu yake. And let me tell you, if they don't know KPR, you saw when the KPRs were withdrawn in this county, vita ilikuwa kubwa sana hapa. Ni kweli wananchi? Vita ilikuwa imekuwa mingi sana. Wahalifu wanaye bunduki haramu walikuwa wanapiga village to village. And I don't care, it's all tribes ambayo walikuwa wako na bunduki haramu siku hiyo. Now with KPR imetusaidia. Na ukituongezea namna hii, I'm telling you hata officers wako wao watalala usiku. Watalala usiku because everybody atatake responsibility ya kwake. So this is what we're doing for, kwa sababu ulisema tuchunge askari yako.
In Laisamis, this financial year, Waziri, I'll tell you what we're doing for your police and administration. We're doing Loyangalani administration block ya police together with the cells. We're doing Kargi administration police with its cells. I mean, Kargi police. We're doing staff quarters for the newly police post in Dakaye. We are doing staff quarters for newly police post in Larachi. We are doing chief's office in Arapal. We are doing Loyangalani chief's office. We are doing police staff two camps in the new Saskaris wataletwa Kurkum, renovating that. Logologo is renovated, which is it, and Kambinye. All those JSU and RDUs will renovate their camps throughout. And also we are fencing Southern Police Post. So sisi, wao tupatie askari, sisi tutajenga. Patie sisi DC na tutajenga. Mheshimiwa, hata imejengwa mingi na hakuna haujalete. So as much and I know we are good friends, tutaongea hayo baadaye. Lakini kwa hiyo machache nikimalizia, last one so I sit down, is that with those administrative blocks, when you look at Loyangalani as far as it is, that sub-county will need two divisions. Will need the lakeside, which is from Elmolo to Moite as a namalizia bwana commissioner. Elmolo to Moite and Mount Kulal division as well. So with all those few remarks, wananchi wa Marsabit tunawashukuru sana. Leo tumefurahi kuwa na mkubwa wetu hapa na hata huyu ambaye alikuwa in charge ya town tumeshukuru. Oh, na nimekumbusha. Unajua ulisema sisi tuogope kusema kitu leo. Hata machifu alisema MPs wanasumbua sisi mambo mingi. Hiyo haina shida. Na sasa kama mimi nikiwa MP pia mnataka kutetea a very hard working OCS in Laisamis Station and my OCPD as well. Wengi mimi sijui mpaka DC yangu ako na PhD, imagine. Amenishinda hata kwa elimu. Yeah, ako hapa Marube. So, but nashukuru sana, Mungu awabariki. Thank you so much for coming.
Those are very many remarks, Mheshimiwa. Basi tupigie makofi Mheshimiwa. Alafu tusimame tukaribishe governor. Governor, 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 simama, makofi one. Tena, tena. Karibu Bwana Governor.
Thank you very much. Thank you very much, RC. Basi waziri wetu mpendwa, rafiki yangu, ndugu yangu Kipchumba Murkomen, yeah, na viongozi wote, wafanyikazi wa serikali kuu, wafanyikazi wa serikali ya kaunti, wananchi tukufu, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Hamjambo nyote. Basi waziri, najua muda wako sasa imeyoyoma na nitafupisha, lakini wacha ni introduce deputy governor wangu, kijana mchachari anaitwa Solomon Gubo Riwe. Makofi kwake. Niko na senior staff wa county wako hapa, mawaziri, ma directors, ma CEOs ambao wako hapa wote, hebu msimame tafadhali. Oh, wengine wame, okay. CS County Secretary Honorable Hussein, mawaziri hawa wawili, makofi kwao. Basi ya kwanza waziri, yangu ni kushukuru wewe kwa nafasi ya leo, kwa sababu watu wetu wa kaunti ya Marsabit, wafanyikazi wa serikali, viongozi na raia wetu wote wamepata nafasi ya kutosha kuongelelea juu ya security situation within our county with none other than the minister in charge of that docket. This indeed is historical. It has never been preceded. So for that, I want to thank you very sincerely. And because the time does not allow us to prosecute other matters, and our people have said many, many issues which you have noted very keenly. The issue I wanted to re-emphasize, and you've mentioned it to our chiefs, maneno ya registration of persons. Please, na chiefs wetu, sisi tulikuwa tukinena kila wakati, lakini waziri mwenyewe amenena.
Wacha tushirikiane hiyo maneno na watu wetu wapate nafasi ya kuchukua identity cards ili sote tujisikie kama watu wa Kenya. Mbeleni tumebaki nyuma, lakini rais wetu amefanya kitu muhimu na lazima sisi tufanye kazi kwa bidii, watu wetu wapate nafasi hiyo. Waziri, shida ingine na umesikia na Secretary General wa Artisanal Miners amesema kweli, ile maneno amesema, sisi sote viongozi wote tunakubaliana maneno hiyo ya hilo, tunakuhimiza tufungue kwa haraka ili watu wetu waweze kujisaidia kule Moyale. Maneno ya operationalization of the sub counties, I don't need to re-emphasize. Mjumbe wa North Horr amenena, mjumbe wa Laisamis amenena, lakini hapa Saku iko Saku, Badasa, Sagante Jaldesa sub county, iko Uran, iko ya Golbo, pamoja na zile umerekod, viongozi wengine wamenena, tuone vile tunaweza na pamoja na locations na sublocations ambazo zimekuwa gazetted. Ile ya muhimu nataka ku re-emphasize ni security roads. Waziri, kijana yule aliongea hapa na pamoja na MCA wa Karare ameongea juu ya bank quarters mpaka kule Songa. Hii barabara tumeimba mara mingi. Wakati budget committee ilikuja hapa, watu wa Marsabit walisema. Wakati juzi head of public service alikuja, tukasema. Kwa sababu wajangili wanakaa hapo forest wanamaliza raia. Ile mimi nakuomba tafadhali to emphasize kwa niaba ya watu wa Saku hapa hiyo barabara tafadhali tuangalie. Vile vile barabara ile ya Laisamis mpaka Loiyangalani, tunashukuru serikali ya Daktari William Ruto, contractor ako kwa site. Barabara ya Maikona mpaka North Horr, tunashukuru serikali yetu kwa sababu contractor amerudi kwa site. Lakini barabara ya Oda Bute Danaba, ile contractor alikuwa amepewa hiyo kazi, ametoroka na hiyo barabara imekatika, imemaliza watu, hata magari kadhaa ziliingia huko juzi, na nimetuma hizo photos kwa waziri mwenzako Chirchir, ako nayo hapo, utuangalie. Another security road hii, na tunashukuru na tunapongezi wewe, hii maneno ya bangi na drugs na human trafficking, the way you have embarked on it, I want to congratulate you. Kuna hii barabara Dambalafachana ambalo up to Badanarero inatumika for drug trafficking, na 2 years ago wakati budget committee ilikuja hapo wakatuwekea katika through KeRRA over 50 million. Na hii department ya KeRRA, I want to tell you something, waziri, I need those roads to be audited properly. Kila saa watu wanasema county county angaliwe ati corruption corruption. Iko corruption kubwa sana hapo kwa KeRRA. Watu wanakaa chini, barabara imewekwa katika budget, hatuoni barabara, na nasikia pesa hata hiyo inawezekana kama imelipwa. Hiyo barabara tuangalie, na sio hiyo pekee, katika county, constituencies kadhaa tuangalie vizuri maneno hiyo ya KeRRA. Maneno ya refugees, kuna watu wako Magado, iko documentation kwa county commissioner, nitakubrief. I don't need to waste your time on that. Hiyo maneno tuangalie. IDPs tumeongea kama county, tumeweka kitu kidogo katika budget ya hii Juni inakuja ili tuwasaidie na kuomba hata wewe tushirikiane vile umenena. Hii watu they have been living in a deplorable condition. We can join our efforts so that they can have decent resettlement. But alongside that, kuna kitu His Excellency the President promised when he attended Loiyangalani Cultural Festival about compensation or restocking of our communities, wale wamepoteza mifugo mingi wakati ya hiyo clashes. Naomba hapo tumkumbushe rais na tusaidiane. Maneno ya Northeastern na county yetu border dispute, hiyo barabara tumekubaliana na gavana wa Wajir County ya kwamba tutaweka resources ili tuhakikishe ya kwamba hiyo maneno tunaangalia, lakini wewe Utusaidie facilitation ya kuleta surveyors wako na security team so that the two of us can come together, we ensure we sort out ile maneno ya boundary dispute between Marsabit County and our brothers and sisters from Northeastern Province. Bas, sisi ni kusema tu tunashukuru, asante sana. Waziri amesema kama angekuwa na interview leo radio kule Nairobi TV, atakuwa na live interview, angelala, lakini atarudi kulala. Waziri, hapa ni kwako, unakaribishwa nyumbani. Najua umetembea kule Loglogo kusaidia watu wetu, nilikuwa na wewe. Ujumbe kwa rais, vile wananchi wamesema, vile viongozi wamesema, sisi tuko na rais wetu na wasiwe na wasiwasi yoyote. Viongozi wa serikali yetu kuu. Wananchi, ni kweli ama si kweli? Maneno hiyo ni kweli ama si kweli? Ya kwamba Marsabit County mara hii debe ya rais itakuwa moja na hakuna mwingine tunamwangalia ila yeye pekee. Kweli ama si kweli? Hebu mnionyeshe kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Ya ajabu ni kwamba chiefs hawaonyeshi vizuri. Hebu chiefs. Haya, basi raia wako more enthusiastic. I don't know what is happening to our chiefs. Labda wanaona wakiinua mkono wanasema wameparticipate kwa siasa. Usiogope, mkubwa wako hapa. Kwa sababu hata nyinyi mko na hiyo kura. So raia wako imani na serikali, watakuwa 100 kwa 100. We will compete in other positions ya governor, ya senator, ya mjumbe, lakini ya rais debe itakuwa moja. And take that to the bank. Tumesema. Bas, wananchi, sasa ni wakati wa kumkaribisha ndugu yetu, waziri wetu Kipchumba Murkomen. Tupige makofi moja, ya pili, ya tatu, funga, fungua. Asanteni, karibu, karibu ndugu.
Asante sana ndugu yangu Gavana Mahmud. Please ketini. Sasa nitachukua tu dakika chache sana kwa sababu nimeongea na nimeshukuru sana kwa maongeo yenu. Nashukuru waheshimiwa MCAs ambao tumekuwa na hawa hapa kwa ile maoni yao. Ingekuwa vizuri kama ningelala wote wangeongea, lakini wale walirepresent washukuru sana na tunatilia maanani yale maneno tunasema. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Ninaomba siku nyingine nitakuja, tutakutana pia na waheshimiwa wote, na hata ukinialika nikuje nihutubie assembly nitakuja. Mimi nilikuwa katika senate ya kwanza na nilikuwa mwenyekiti wa devolution na nilikuja mpaka hapa tukianza county government mpya. Ya pili, ninashukuru wabunge, nashukuru sana Mheshimiwa Wario na Mheshimiwa rafiki yangu Lekuton kwa yale ambayo wamesema na wamesema vizuri sana mambo ambayo yanahusu wananchi. Na pia waheshimiwa wengi wameniambia tukiwa na kikao kama hii, wanaona kwamba wananchi wakiuliza maswali yao directly itasaidia, hata hawatauliza maswali mingi nikiwa bunge huko, na nawashukuru sana. Nashukuru, unajua yule Lekuton anakaanga tu hivi hivi, hata watu wengi hawezi jua ni mtu alienda Harvard. Unaona ile Kiingereza akichomoa kidogo watu wanauliza alisomea wapi. Si mnaona vile amenishukuru, nawashukuru sana kwa hiyo yote. Thank you Honorable Wario, na wale waheshimiwa wengine wangekuwa hapa lakini wakatuma ujumbe ya pole yao. Pia nashukuru ndugu yangu gavana, huyu gavana Mahmud, tumetoka safari ya mbali na yeye. Yeye alinishika mkono nikianza mambo ya siasa zamani, akakuja mpaka nyumbani kunifanyia campaign. Kwa hivyo tumejuana kwa zaidi ya miaka 15 na tumekuwa marafiki, na nipongeze kwa bidii umeweka kwa kazi hapa, na ile maoni yote umesema gavana, tutashirikiana na wewe haswa kwa ile ujenzi ya administrative units kusaidia hao machiefs wetu, ACCs, police stations zetu, utusaidie tushikane pamoja na NGCDF na wabunge wetu kwa hiyo kazi tunafanya. Pia nashukuru kwa ushirikiano wako na Mheshimiwa Rais, mmekuwa marafiki pia kwa miaka mingi, na najua kwamba kwa sababu ya hiyo Rais amezunguka sehemu hii na wewe kila kona, anaelewa ile shida ambayo iko hapa na anaelewa ile pia aliahidi. Mimi nitang'ang'ana kumsaidia Pia naibu wa rais atang'ang'ana kumsaidia, ndio sisi tutimize yale rais alitoa amri ili wananchi waweze wakafaidika. Mimi nataka kusisitiza mambo matatu. Ya kwanza ni kusema kwamba kama vile governor amesema, tutakubaliana kwa mambo ya IDPs. Itakuwa ni aibu tuende uchaguzi mwingine kama watu wetu wako kwa matent. Kwa sababu ya hiyo, nikirudi Nairobi, tutashughulika pamoja na idara zingine za serikali kutafuta njia ya kushirikiana na mheshimiwa gavana, hao wananchi wapewe mabati, wapewe nini yenye ya kujenga, warudi kila mtu ajenge kwake, ndio tuondoe mambo ya IDPs. Nilipo land, wakati tulikuwa tunakuja tunatua katika uwanja wa ndege, nilikuwa najiuliza kwani kuna nini ingine ilifanyika hapa Marsabit hivi majuzi? Kumbe ni IDPs ambao wamekaa kwa muda, na ningependa tusaidiane pamoja kwa njia hiyo, tutashikana pamoja. Ya pili, ningependa kila mmoja, kila mtu kwa Marsabit ambaye amefika umri wa miaka 18 akuwe na ID yake. Kila mtu lazima tutafute njia, na nyinyi machief, na mimi nataka kusema hakuna registration officer wa hapa mwenye atakataza Mkenya yoyote mwenye anaishi Kenya hapa kupata cheti chake kwa sababu ya mambo ndogo ndogo hapa na pale. Kama vile rais alitoa amri, kila mmoja apewe, bora ni Mkenya, bora ameulizwa na bora chief ameweka sahihi kwamba hiyo ni mtu ya nyumbani hapa. Hao wote wapewe IDs yao, kila mmoja akuwe na haki. Ndio uchaguzi ikifika, kila mmoja achague MCA wake, achague mbunge yake, achague mwenye anataka, ama namna gani? Na kama kuna makosa yoyote ama ofisa yoyote wa serikali ambayo anaelekea kwa kazi, mimi niko tayari, mkiniambia, niko tayari kuhakikisha huyo anapata kuadhibiwa kwa sababu ya yale mambo ambayo hajafuata vile inatakikana. Ya tatu ni mambo ya administrative units. Mumeomba mambo ya sub-county, county, location, hizo zote. Ninajua mko na sub-counties mingi, location, sub-locations ambayo na divisions ambayo haijakuwa implemented. Sio nyinyi peke yenu. Kwa Kenya mzima tunahitaji 2.5 billion shillings ndio tuweze tukatimiza yote ambayo tulimegazeti. Mimi nawaomba mkuwe na subira, tutafanya steps, steps, steps tukifanya. Tuanzie maybe border huko ama the counties yenye iko kubwa zaidi. Wakati pesa ikipatikana tunaendelea hivyo pamoja, kwa sababu inahitaji also resources. Kuna ile AIE mumesema, kuna salary ya wenye wataandikwa haswa kama ni chief na assistant chief. Lazima tukuwe na subira, na sio nyinyi peke yake, ni Kenya mzima, tukitafuta hela ya kutosha kuhakikisha kwamba ile sub counties ipate watu wa kufanya kazi hiyo. Ya mwisho ni mambo ya barabara. Mmesema barabara ya security lazima izingatiwe. Kweli mambo ya governor yenye amesema hapa ni ukweli. Nikiwa waziri wa barabara, nilikuwa napata kila mtu ambaye anataka kufanya barabara kwa hewa anaweka Marsabit. Anasema anatafuta pesa, anasema anataka kusaidiwa kwa barabara, alafu anasema hiyo barabara inatengenezwa Marsabit, alafu anatafuta kona kubwa hapo kwa Marsabit, alafu wanakuja kusema barabara imeundwa na kuweka sahihi na hakuna barabara kwa ground. This behavior, and I have said it, nilisema juzi nikiwa Baringo, hii tabia yenye marginalized areas wanaendelea kuwa kutengwa zaidi, hata wakati wa katiba mpya lazima ikome. Na mimi nataka kuamrisha our administrative county commissioners na deputy county commissioners na ACC na wale wote wanafanya kazi kwa sehemu ambazo zimetengwa kwa miaka mingi, kuhakikisha kwamba all programs ya serikali ambayo imetangazwa kwamba imewekwa kwa sehemu yoyote ya Kenya, kwamba kwa ground kuna mambo inaendelea. Kama ni barabara, waone mpaka hiyo barabara ifanyike. Wasaidiane na ofisi ya Auditor General. Ndio tukienda kwa vitabu unaona pesa mingi imekuja Marsabit, lakini ukisema ikome na iishe. Na we want to see to make sure that there is a better accountability mechanisms ya kuhakikisha projects ya serikali haitengenezwi kwa hewa. Ati sasa kisingizio ni kwamba kwa sababu sehemu hii ni marginalized area na hawana pesa, hawana, I mean, inaitwa nini, roads, hawana mambo ya network. Ati kwa sababu sehemu haina network ya Safaricom, ati sasa iendelee kunyang'anywa pesa. Hiyo lazima ikome. Na Mheshimiwa Governor na wabunge wenye wako hapa, tukue vigilant, tuchunge watu yetu wasitumiwe na watu wengine Ambao wako kwa constituencies yenye iko accountable, alafu wanakuja kuweka projects hapa ambaye yenye haitafanywa. Na sisi nyinyi mnajua wabunge what I'm saying. You know because you know. Because I also know. So we need to make sure that we take care of the interests of our people so that our people wasiendelee kuwa marginalized. Watu wa Marsabit nawapenda sana. Kama sio hiyo kazi nilikuwa naenda Nairobi, si mnajua hata nawapenda sana, ningebaki hapa, yeah. Nitarudi niwatembelee, nifike mpaka niwaone Elmolo, yeah. Nifike huko Ileret, yeah, niwaone wale Dasnach wenye wako huko. Nitatembea sehemu hii yote. Hii ya leo ilikuwa ni kutengeneza ground, kujua yale yote inawahusu nyinyi hapa. Nikirudi sasa nitakuja huko mashinani tufanye kazi pamoja. Tumekubaliana pamoja? Kwa sababu nimekuja na maofisa wengi wa serikali, ningependa kuwajulisheni kwamba wasimame penye wako except IG, wale wengine wote wasimame, niwajulisheni. Huyu anaitwa Beverly Opora, yeye anasimamia mambo ya administration kwa ministry. Yule anaitwa nani? Anaitwa Kianda James, yeye ni administrator wa kusimamia mambo ya immigration na citizen services. Ule mwanaitwa Bwana Ranson Lolmondoni, yeye ndio GSU commandant, ndio ako na sisi hapa. Yeye mwenye ako huko anaitwa Bwana Buruku, anasimamia watu wenye wanaitwa refugees, watu wa ama wenye wamehamia. Nasikia nyinyi wengine mlijiandikisha refugees hapa na ni watu ya Marsabit. Mlikuwa mnatafuta nini? Ha? Ha? Mlikuwa mnatafuta visa? Sasa Trump amefunga milango, mnaanza kusema tunataka ID sasa. Yeah? Tutaona mambo vile tutawasaidia. Kwa hivyo kwa yale yote imesemwa hapa, ningependa kuita Inspector General of Police Mr. Douglas Kanja aseme mawili alafu tuondoke. Karibu IG. Pigeni yeye makofi. So unaona ni mtu anapenda, ni mtu very humble, si namna hiyo? Kuna IGs wengine ukiambia twende ground huko anasema hapana, niko na kazi mingi kwa ofisi. Na anaona nikikuja huko sitaongea, hakuna haja niende. Unaona yeye amesikiza tu, hata hapo anajua nitamuita. Wacha wasalimie na commit mambo mawili, alafu utanisaidia kuinua askari moja, mbili, tatu, kwa sababu umekuja hapa, lakini utatafutiwa na county commander. Sasa wewe endelea kutoka hapo.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Usalama. Kama vile waziri amesema, majina yangu ni Douglas Kanja, Inspector General wa National Police Service. Kitu ya kwanza, mimi nashukuru sana kuwa hapa Marsabit. Marsabit nilikuja hapa miaka 3 imeisha na kulikuwa na shida nyingi wakati huo, lakini kwa wakati huu narudi nikiwa nafurahia sana, maana kuna amani na wananchi wetu wanakaa vizuri. Sio ni kitu ya kujivunia, kitu ya kujivunia, si ni kweli? Na mimi nawaomba tuendelee namna hiyo. Amani ni jambo ya maana sana, na kwa ofisi ile mimi nimepewa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. William Samoei Ruto ni ya kuona ya kwamba kuna usalama katika nchi yetu, na usalama ni yangu na wewe, tushikane pamoja na tufanye pamoja. Kwa hivyo mimi nataka kuheshimu sana viongozi wa kijamii, gavana wetu hapa, na kuheshimu sana ile viongozi wengine wote wako, chiefs, sub chiefs, DCCs, the county commissioner, maofisa wenzangu ya polisi wale muko hapa, muendelee kufanya kazi pamoja pamoja na community policing, na tukifanya namna hiyo tutakuwa tumefaulu sana, na vile tunazidi kusonga mbele tukielekea hata kwa uchaguzi tutakuwa hatuna shida. Waziri mwenyewe amesema ile mikakati tutafuata ndio tuweze kuwa na tukae sawasawa. Gavana wetu na viongozi wale wengine wanatuongoza vizuri, na sisi tunasema asante sana, tumelenga njia mzuri. Mimi sina maneno mengine ya kusema, yangu kwa usalama ni hiyo hiyo. Ingine nimeambiwa kuna maofficers wale walikuwa hapa walisema wengine wamekaa kidogo, wanaona wametosha madaraka. Hata nikasikia wengine wamesemekana madaraka wametosha kabisa. Na mimi ni nani ya ukata hii maneno? Si mimi nakubaliana na wao. So tutamuuliza county commander, atatupea wale ambao walitajwa. Kuna inspector alikuwa hapa, kuna mwingine, kuna hao wengine kidogo kidogo, utatupea hiyo alafu utatuletea mradi tu iwekwe vile inatakikana. Sisi hiyo tuko pamoja na hiyo mimi nitakubaliana nayo. Kwa hivyo waziri, mimi nasema asante sana, thank you very much.
Na mkutano wetu tuko na maombi ndio tufunge mkutano, tufunge. Asante sana.
Thank you very much. Tuweze kupigia viongozi wetu makofi. Basi tutafunga na maombi. Mwalimu Robert, tafadhali tuombee.
Basi tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako wakati huu. Kwanza tunarudisha shukurani kwa sababu umekuwa kiongozi.